Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika wasaa huu wa maombi siku hii ya Ijumaa. Ni siku yetu njema ya kujifunza neno la Mungu, na ikiwa wewe ni subscriber ambaye huwa umesubscribe katika channel hii, utakuwa unapata mafundisho haya na unapata maombi kila yanapokuwa tunapoyaweka kwenye channel. Na wewe ambaye hujasubscribe, ninakusii ubonyeze kitufe cha subscribe, usubscribe. Kila wakati ninapokuwa nina upload kama ni maombi au ni mafundisho, unakuwa wa kwanza kuyapata na hivyo inakuwa inakusaidia. Lakini pia kuna group ambalo unaweza ukaniandikia kwenye hizo namba kwa ajili ya kuomba kuwekwa kwenye hilo group ambalo pia huwa nina upload hizi video. Kwa hiyo pia unazipata kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninakukaribisha kila Jumatano na Jumapili, Mungu akipenda, tunakuwa tuko katika maombi, tunakuwa tuko katika kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaendelea na matamko yetu yenye nguvu na kuleta majibu. Naposema yenye nguvu na kuleta majibu, ni matamko yenye nguvu na ya kuleta majibu. Kwa hiyo unapoomba, omba kwa imani. Usiombe kama mazoea. Hata kama nitaomba hii sala ya Baba Yetu, usiombe kama mazoea, ila iombe katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ukae mahali ambapo uko huru, lakini pia maombi haya sio ya kuyasema kimoyomoyo. Ni maombi ambayo unatakiwa kufungua mdomo wako kutamka. Kwa hiyo ninaposema tunatamka, inamaanisha unatakiwa kufungua mdomo wako kwa ajili ya kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni vizuri ukaomba rehema, ukatubu, ukawa safi na ukajitakasa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa una sadaka yako hapo ulipo unataka kutoa kwa ajili ya maombi haya, kile ambacho unaamini Mungu anaenda kukutendea, unaweza ukasema kwamba Mungu nataka unifanyie kitu fulani, na ukatoa sadaka kwa ajili ya huduma ya Mungu, kwa ajili ya kuendeleza huduma ya Mungu. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii ambayo mtu huyu anaenda kuitoa mbele zako. Mfalme, ninaomba ukamsikiliza na ukambariki. Uangalie kile ambacho anasema kwa ajili ya sadaka hii, na Mungu ukakitimize katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukamsikie mtu huyu na ukambariki atoapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi sema maneno haya. Tunaanza na toba, tutaingia katika shukrani, alafu tutaingia katika matamko, tutasoma Zaburi na tutaingia katika matamko. Bwana Yesu asifiwe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu mwenye huruma, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya. Ninaomba unitakase nafsi yangu, roho yangu, mawazo yangu, mwili wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu Baba, ninashukuru kwa siku hii njema. Umeniamsha salama, umenilinda mpaka saa hii. Ninakushukuru. Ninashukuru kwa pumzi ya uhai. Ninashukuru kwa kunilinda mimi na familia yangu. Ninashukuru kwa yale yote ambayo umenifanyia na yale ambayo hujanifanyia kwa sababu hayajanifaa wala hayakunifaa. Ninakushukuru kwa yote. Ninakushukuru kwa yote ambayo yametokea katika wiki hii. Mungu, yote yanafanyika kwa sababu yako. Baba, ninakushukuru hata pale ambapo nilipata maumivu. Mungu, ninakushukuru maana Bwana wewe uliona jambo hilo ukaliacha lifanyike kwa sababu Mungu ulikuwa na sababu zako. Nami ninakuja mbele zako nikisema asante. Ninakushukuru kwa kunitunza, maana bila wewe singeweza chochote. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, matamko haya ambayo ninaenda kutamka leo yakabebe moto. Ulimi wangu ukabebe moto wa Mungu lao katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama vile ninavyowasamee wale walionikosea. Usinitie katika majaribu, lakini uniokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Sema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kando ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa jina la Yesu Kristo. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mimi ninaketi mahali pasiri pa aliye juu, mimi ninakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Hivyo ninasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye ananiokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo, katika magonjwa ya mlipuko, katika magonjwa ya ghafla, vifo vya ghafla, kupunguzwa kwa wafanyakazi kazini, vifo vya halaiki. Yeye ananisaidia, yeye ananiokoa, na yeye ataniokoa na hayo yote. Kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake nitapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Sitaogopa hofu ya usiku, wala wale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uhele uharibuo adhuhuri. Katika jina la Yesu. Iwapo watu 1,000 wataanguka ubavuni pangu, naam 10,000 mkono wangu wa kuume, hata hivyo hautanikaribia mimi, ila kwa macho yangu nitatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, nimekufanya wewe kuwa makao yangu, maana wewe u ndani yangu nami ni ndani yako. Hivyo mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitaikaribia hema yangu, kwa kuwa wewe utaniagizia malaika zako wanilinde njia zangu zote. Mikononi mwa hao malaika watanichukua, nisije nikajikwaa mguu wangu katika jiwe. Nitawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka nitawaseta kwa miguu. Kwa kuwa nimekaza kukupenda Mungu wangu, wewe najua utaniokoa na kuniweka mahali papo juu. Nitakuita nawe utaniitikia, utakuwa pamoja nami taabuni, utaniokoa na kunitukuza, na kwa siku nyingi utanishibisha na kunionyesha wokovu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninapoingia kumiliki milki zangu, kumiliki baraka zangu, baraka za uzao, baraka ya ndoa, baraka ya nyumba, gari, kazi mpya, biashara na baraka zangu zote za rohoni. Watu wakubwa, watu warefu hawatanizuia mimi kuingia kuivuka Yordan ili niweze kwenda kumiliki baraka zangu, kwa kuwa Bwana Mungu wangu ndiye atakayenitangulia kuvuka mbele yangu kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yangu. Ndivyo nitakavyowafukuza na kuwapotezea upesi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi Veronica Holela nimebarikiwa mjini na mashambani. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Uzao wa nchi yangu, wanyama wangu, mifugo, stoo yangu ya kuhifadhia chakula, akaunti zangu za kuhifadhia pesa zimebarikiwa. Nimebarikiwa popote niingiapo na nitokapo, iwe katika mtaa, iwe katika nyumba ninayoishi, iwe katika wilaya au nchi au nyumba yoyote ile nitakayoingia na kukaribishwa, mlango wowote ule nitakaofungua kuingia, hapo nimebarikiwa, wala sitabeba laana yoyote katika jina la Yesu. Laana zote zinazotakiwa kuwapata wale wanaoingia kwenye nyumba yoyote au kufungua na kuingia katika mlango au mtaa au mkoa au wilaya au nchi, najitenga na hizo laana, hazitanipata mimi katika jina la Yesu Kristo. Bwana atawafanya adui zangu wainukao juu yangu kupigwa mbele yangu. Watanitokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yangu kwa njia saba. Ee Bwana, katika jina la Yesu, leo hii, saa hii, ninaomba uiamuru baraka ije juu yangu katika kazi ya mikono yangu, biashara yangu, akaunti zangu za fedha, Mifugo yangu, mashamba katika nchi ninayoishi, katika maeneo yote ulionipa, nyumba ulionipa, huduma ulionipa, ninasihi e Bwana, je baraka zako ije juu ya hivyo vitu ambavyo Bwana umeniamini. E Bwana, uniweke niwe taifa takatifu kwako, nitembee katika njia zako na kuyafata maagizo yako kwa jina la Yesu Kristo. Mataifa yote watakaoniona kuwa nimeitwa, mataifa yote wataniona kuwa nimeitwa kwa jina la Bwana katika utumishi huu, nimeitwa kwa jina la Bwana katika biashara hii, nimeitwa kwa jina la Bwana katika kazi hii, katika jina la Yesu, nao watakuwa na hofu kwangu. Bwana atanifanya niwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo langu, uzao wa wanyama wangu na mifugo, na uzao wa nchi. Ee Bwana, ninaomba hii leo unipe kibali, ukanifunulie ile hazina yako nzuri katika eneo langu la kazi, eneo la biashara, katika huduma yangu, na ukanibariki kazi ya mikono yangu. Mimi Veronica Holela nitakopesha mataifa mengi, wala sitakopa mimi, kwa jina la Yesu. Kila roho za madeni zilizotoka kwenye mikopo niliyowahi kuchukua toka kwenye fedha yangu katika jina la Yesu. Hizo roho za madeni ambazo zilitoka katika hizo taasisi za mikopo ambazo zilitumia ushirikina, uchawi, zikaingia kwenye fedha yangu, zikaingia kwenye uchumi wangu, hiyo roho leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ikaachie uchumi wangu, ikaachie fedha zangu katika jina la Yesu. Wewe roho mchafu ukaae kwenye pesa za mikopo ambao umetolewa na makampuni yanayotegemea uchawi, makampuni yaliyozindikwa chuma ulete, ili kwamba mtu akikopa asiweze kupata pesa tena na aendelee tu kukopa, kwa jina la Yesu naitoa nafsi yangu huko, ninatoa jina langu huko, ninaitenga nafsi yangu na hizo roho chafu zote ambazo ziko nyuma ya hao watu wa mikopo, ambao watu wanaokopesha, huyo mtu anayekopesha ambaye katika mikono yake ameweka chuma ulete, kwa jina la Yesu nakomboa jina langu, nakomboa fedha yangu, nakomboa uchumi wangu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mimi sitopata tena mahangaiko kwa sababu ya madeni. Wewe roho wa madeni yatosha, toka kwangu, ondoka kwa jina la Yesu. Achia uchumi wangu, achia fedha zangu kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, mimi Veronica Holela ninafuta jina langu na ninaondoa taarifa zangu za kuzaliwa pamoja na taarifa za utambulisho wangu toka kwenye mikopo ya wakopeshaji feki, ya wakopeshaji wachawi, ya wakopeshaji washirikina. Ninafuta kwa damu ya Yesu, jina langu lisionekane kwao tena katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo ninafungua channel zangu zote za kuingiza fedha katika jina la Yesu. Kila channel ya kuingiza pesa ambayo ilifungwa leo hii ninaifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fedha itakayofuta madeni yote na kufanya niwe na akiba katika jina la Yesu Kristo. Madeni yote futika kwa jina la Yesu. Ninafuta neno madeni lililoandikwa kwa damu za wanyama, damu za watu na kuungamanishwa na jina langu. Leo ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani katika jina la Yesu. Mimi Veronica Holela ninatoka leo kwenye mikopo na madeni. Ninayatoka sasa. Ninatoka sasa. Ninatoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sio mtumwa tena, wala sitakuwa mtumwa tena. Mimi ni kichwa wala sio mkia. Katika biashara yangu nitakuwa kichwa, kwenye kazi nitakuwa kichwa, serikalini nitakuwa kichwa, katika familia niliyozaliwa nitakuwa kichwa. Mimi ni wa juu sana, mbele za wakuu nitakuwa juu sana, wala si wa chini, na hakuna atakayeniweka chini wala atakayenizuia kupanda juu, katika jina la Yesu. Mimi Veronica Holela sitaitumikia miungu mingine, bali nitamtumikia Mungu Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Sitatumikia mizimu, sitatumikia sanamu, wala miungu ya Kihindi, wala miungu ya Kichina, wala miungu ya Kireno, wala miungu ya Kiislamu, wala miungu ya ukoo. Sitaitumikia miungu ya wachawi, sitatumikia miungu ya Freemason, wala miungu ya Illuminati na vyama vyote vya mashetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hivyo ninaitenga nafsi yangu yoyote na muungamaniko wowote ambao umeungamanisha nafsi yangu na hayo mambo na hizo roho na hiyo miungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninajitenga, kwa damu ya Yesu ninajitenga.
Katika jina la Yesu, mimi nitamtumikia na kumwabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi, yaani Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nami kwa neema yake nitayafuata maagizo yake yote katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa neema yako, asante Mungu kwa uwepo wako, asante Mungu kwa maana unaenda kunitendea, asante kwa nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako. Asante Bwana kwa upako wa mafuta ya Roho Mtakatifu ambao sasa unashuka juu yangu, ambao sasa nguvu yako inashuka juu yangu kukata na kuvunja kila nira ya adui, kila nira ya mapepo, kila nira za magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana arabosata, asante Mfalme, asante ramandakasaya ramandekezaya katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Mungu, nguvu yako na uweza vikawe juu yangu sasa kwa ajili ya kuniwezesha kupokea haya ambayo nimeyaomba sasa, kupokea ramanda kasaya ramonde kandera ramanda karamanda kasaya, baraka yako katika afya yangu e Bwana. Ninaita baraka yako katika afya yangu e Bwana, magonjwa yakanikimbie kwa sababu ya nguvu yako, kwa sababu ya moto wako ambao unashuka sasa, ambao unashuka sasa, ambao unashuka sasa. Laana ikanikimbie, laana ikaniachie, laana ikaniondoke, uchawi ukaniotoke, uchawi ukaniachie, uchawi ukaniachie, ule uchawi uliowekwa ardhini ukaniachie, kwa sababu ya nguvu zako na moto wako unaoshuka sasa. Ramandasaya robojia ndaramanda ramandekizaya ria manda kazaya ria manda kazaya ria manda kazaya ramande kezaya ramanda kazaya. Ninaita moto lao, ninaita huo moto lao, ninaita huo moto, huo moto uende katika vyanzo vyangu vya kipato, uende katika afya yangu, uende katika mambo yangu ya rohoni, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya maombi. Ramanda kazaya, huo moto lao, ramanda kazaya, ukatawale kitanda ninacholalia, mashuka nayojifunika, karamandataya ria manda kazaya manderebondaramandayanda. Ninaomba nguvu yako Bwana ishuke juu yangu leo, ikafanye mabadiliko katika maisha yangu. Kataramandezaya robonda ramanda ramande zeteke romonda ramande rabande zakataya kamande jamanda raba Yesu, haleluya yena marakazaya, unastahilie Mungu. Ria manda kazika ramanda zaya rapakataya rabande ramande rika mandaya karamanda kazaya ramande kezaya raba ramande zeteke romonda ramande rabande zakataya kamande jamanda raba Yesu, haleluya yena marakazaya, unastahilie Mungu. Ria manda kazika ramanda zaya rapakataya rabande ramande rika mandaya karamanda kazaya ramande kezaya rakoza chikataya karamanda kazaya mande kezaya jamanda kasaya ria manda kazaya ramande zataya rika ramanda zaya karamande kezaya ria mande kezaya rika ramanda zaya Yesu kataya Yesu kataya kena maramasaya shikaramande ramanda kazaya Yesu kataya ramandaya rabosaya rika ramanzaya ria mande ria mande ramonare karamande saya ria mande saya ria mande saya ria mande saya ria mande saya Yesu kataya sikamanda sheko saya yamanda saya yamanda saya ariamanda ramande saya koza chikataya karamanda kazaya mande kezaya jamanda kasaya ria manda kazaya ramande zataya rika ramanda zaya karamande kezaya ria mande kezaya rika ramanda zaya Yesu kataya Yesu kataya kena maramasaya shikaramande ramanda kazaya Yesu kataya ramandaya rabosaya rika ramanzaya ria mande ria mande ramonare karamande saya ria mande saya ria mande saya ria mande saya ria mande saya Yesu kataya Sikamanda sheko saya yamanda saya yamanda saya ariamanda ramande saya rabo saya ro raba raba na yesuka ria masika yesuka ramande rabo sakataya kesukapaya mareko saya yesukataya mandekezaya raba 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 yesandekezaya kesukataya malaika wanakutembelea yamanda siamanda rabuna ramanda ramona ramanda rikamasia rikamasia rakotaya kezukataya romandezaika isamataika romandadesuka in the mighty name of Jesus Christ. Ramotayakaramasaya. In the mighty name of Jesus, let the power flow, let the power flow, the power to heal, the power to deliver, the power to heal, the power to deliver. Ramandasaya, ikaweko miujiza, ukaweko muujiza juu yako, ukaweko muujiza juu yako, ukatamkwe muujiza juu yako. Ramandesaya kesukataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, likamante kesaya, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ninalitukuza jina la Bwana kwa ajili ya maombi haya na matamko haya siku hii ya leo. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana, Mungu akufungue sana. Tukutane tena siku nyingine. Mungu akubariki. Shalom, shalom.